Kwa mujibu wa hati ya mashtaka ambayo imesomwa na wakili wa serikali Mwanahawa Changali mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Mheshimiwa Juma Opudo, inaeleza kuwa mtuhumiwa anatuhumiwa kwa kosa moja la kulawiti ambalo ni kinyume na kifungu cha 154 kifungu kidogo cha kwanza a na kifungu kidogo cha pili cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2023. Mwendesha mashtaka ameeleza mahakama kuwa mshtakiwa alifanya ukatili kwa mtoto huyo kutokana na bibi yake kuwa na ratiba ya kwenda kanisani mara kwa mara, hivyo humwacha mtoto peke yake akicheza na watoto wenzake. Ndipo mshtakiwa alitumia nafasi hiyo kumuita mtoto huyo nyumbani kwake na kufanya ukatili huo. Hata hivyo, mshtakiwa alipoulizwa na hakimu alikana kuhusika kutenda kosa hilo, ndipo mwendesha mashtaka wa serikali alimwomba hakimu mshtakiwa asomewe hoja za awali kwa kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika. Akisoma hoja za awali, mwendesha mashtaka wa serikali alisema kuwa mshtakiwa anakabiliwa na kosa la kulawiti. Hoja ya pili ni jirani na Bi Asteria ambaye ni bibi wa mtoto XYZ. Tatu, mshtakiwa alikamatwa tarehe 21 mwezi wa 7 na kufikishwa kituo cha polisi Nyakato ambapo alihojiwa na kukana kutenda kosa hilo, na leo amefikishwa mahakamani hapa na kusomewa shtaka hilo ambalo amelikana licha ya kuzikubali baadhi ya hoja na kukiri kumfahamu mtoto huyo. Baada ya kusomewa hoja hizo za awali, hakimu alimtaka mshtakiwa kutimiza masharti ya dhamana kwa kuwa kesi hiyo ina dhamana, na masharti ya dhamana ikiwa mshtakiwa awe na wadhamini wawili na kila mmoja awe na kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha kazi yake, barua ya utambulisho kutoka kwa mwajiri na kila mmoja ya kusaini hati ya dhamana ya shilingi milioni 5, ambapo mshtakiwa alishindwa kutimiza masharti hayo na kupelekwa rumande hadi tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2025 kesi hiyo itakapotajwa kwa ajili ya kusikilizwa upande wa mashahidi.